Karibu.
Asante sana. Bila kupoteza muda, karibuni sana wanahabari katika mkutano huu ambao tumeuitisha hivi leo hapa makao makuu ya klabu ya Yanga, tukitaka kuwaeleza masuala kadhaa kuhusiana na kubwa zaidi kuhusiana na mwenendo wa ligi kuu ya soka ya NBC Tanzania bara na yale ambayo Young Africans tunayaona na tungependa kuyaweka wazi katika kipindi hiki ambapo ligi inaendelea. Pamoja nami niko na msemaji hapa Haji Manara ambaye pia atakuwa na nafasi ya kuzungumza katika haya haya ambayo tunakwenda nayo kama kwenye mkutano wetu wa leo. Kubwa zaidi ni kwamba sote tunafahamu kwamba ligi yetu inaendelea na inaendelea vizuri sana, ina ushindani mkubwa katika msimu huu, na sisi tukiwa bado on top of the table tukiongoza ligi hii kwa tofauti hiyo ya pointi 5 mpaka sasa hivi, lakini tukiwa na matumaini makubwa sana ya kwamba tuna kikosi imara na tunakwenda kushinda ubingwa msimu huu. Kwa hiyo pamoja na hayo yote tuliokuwa nayo, klabu ya Yanga tunapenda kueleza wazi kwamba haturidhishwi na mwenendo wa baadhi ya waamuzi wanaochezesha michezo mbalimbali ya ligi kuu ya NBC Tanzania bara. Na hii imetokana na nini? Imetokana na mlolongo wa matukio tangu tumeianza ligi hii. Nadhani mnaona wenyewe kwenye social media na mambo mengine yanavyoendelea. Kumekuwa na mlolongo wa matukio ya maamuzi yenye utata ambayo kwa namna moja au nyingine yananyima haki ya timu zingine na yanatoa manufaa kwa timu zingine au kwa baadhi ya timu. Kwa hiyo haya yanapoendelea kutokea hayaleti afya kwenye ligi yetu ambayo sasa hivi tunajinasibu kwamba ni ligi ambayo inashika nafasi imeingia katika 10 bora ya ligi bora barani Afrika. Kwa hiyo tumeshuhudia matukio kadhaa ambayo yameibua mjadala mkubwa hapa nchini. Sisi lengo letu leo ni kutaka waamuzi wetu sasa kujitafakari juu ya haya ambayo yamekuwa yakiendelea na yameibua mjadala mkubwa sana kwenye taifa letu katika vipindi vya michezo, katika platform mbalimbali za kuzungumza mpira wa Tanzania. Lakini pia tunataka mamlaka zinazosimamia mpira zichukue hatua juu ya jambo hili ambalo kuna watu wamewekeza pesa zao. Kabla tunaanza hapa, ndugu yangu Haji amesema kuna watu wameweka bilioni 500. Lakini kuna wengine waendelea kuwekeza pesa kwenye timu hizi na kwenye ligi yenyewe. Kwa hiyo ili tutoe thamani hiyo, maana yake mamlaka sasa ziamke, zichukue hatua juu ya haya ambayo yanaendelea ili kuipa thamani yenyewe ligi yenyewe, lakini pia kuwapa thamani wale ambao wanawekeza pesa zao kwenye mpira, kwa sababu hali hii tunaamini ikiachwa, hali ya waamuzi kuamua tu nani awe mshindi kwenye mchezo fulani, fulani wanaweza wakafunga goli likakataliwa, fulani wanaweza wakafunga goli likakubaliwa katika mazingira tofauti tofauti. Hali hii ikiachwa, kwanza haina afya kwenye mpira, lakini kwa sababu mpira ni mchezo ambao unagusa hisia za watu moja kwa moja, maana yake ni kwamba hizi hisia zikianza kutoka kwa namna ya tofauti, tutahatarisha usalama wa watu, kwa sababu viwanjani kule kutakuja kutokea ya kutokea ambayo yatakuwa nje ya control ya sisi viongozi, nje ya control pia ya watu wanaoongoza mpira, na tutaanza kulaumiana. Kwa hiyo bora kuziba ufa kuliko kujenga ukuta. Tunazisihi mamlaka za mpira, kwanza kamati ya waamuzi kutafakari yale yanayoitwa makosa ya kibinadamu ambayo yamekuwa yakizinufaisha tu au yakinufaisha tu timu fulani fulani, na timu fulani fulani zimekuwa zikiumia. Haiwezekani makosa ya kibinadamu yawe kwa ajili ya binadamu fulani fulani. Kwa hiyo kamati ya waamuzi na waamuzi wake wajitafakari, lakini pia mamlaka ziweze kuchukua hatua juu ya haya ambayo yanaendelea.